Fidho. Fidho mpenzi wangu.
Mami.
Hivi ya maisha kula mlo mmoja kila siku yataisha lini? Nimechoka Fidho, nimechoka.
Nyamiti mke wangu. Ukisema umechoka na mimi mtafutaji niseme nini? Kila kitu kinaenda kwa mipango. Na mimi mipango ni shaka saa bado kuitekeleza tu. Unaposema unachoka unaumiza sana moyo wangu.
Yaani kila siku rafiki zangu wanavaa madela mapya. Lakini mimi kila siku navaa dela hili hili tena la zamani. Fidho, mimi naumia. Lazima niumie na mimi natamani nivae nipendeze Fidho.
Nyamiti. Unakumbuka hali yako ulioweka mimi na wewe?
Ndio nakumbuka.
Kwa nini unakata tamaa mapema? Mimi unajua napambana kwa ajili yako. Nafanya kazi ngumu kwa ajili yako. Unapokata tamaa mapema, unanitoa kwenye mstari. Si unajua mimi ninavyokupenda. Usiseme hivyo bwana.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia. Usiseme tena hivyo, unaniumiza sana moyo wangu. Sawa? Unajua mimi napambana kwa ajili yako. Naumia kwa ajili yako. Kwa unavyosema unachoka, unanitoa kwenye mstari.
Sawa mume wangu.
Nakuja basi, tangulia ndani. Nakuja, tangulia ndani.
Tuondoke wote.
Kuna kitu namalizia hapo, nakuja.
Wakati nimekuona hapo unachezea simu.
Dakika moja nakuja.
Nakupa dakika moja.
Sawa.
Kwa hiyo ndo mmemaliza au? Hivi haya maisha mpaka lini? Kila siku unajiridhisha wewe tu.
Eti nikuridhishe. Hivi wewe pesa ninazokupa na kukuridhisha unachagua nini? Unanichekesha kweli wewe.
Una akili wewe. Mwanamke anahitaji matunzo kutoka kwa mwanaume wake. Ila mimi nina pesa kukuzidi wewe. Kwa hili hapana. Wewe una matatizo, sema usaidiwe.
Unataka kuridhishwa? Yaani mimi kabisa, mimi Abi nijitoe majasho eti yani nikuridhishe wewe. Unanilipa mshahara? Ha? Sikia nikwambie, sitokuja kufanya huo ujinga kamwe. Alafu na mambo mengi ya kufanya. Ngoja nikaoge mimi niondoke.
Abi, haki ya Mungu utanikumbuka.
Nikukumbuke wewe Nyerere, yani kipeleke mbele.
Kwa life ni ngumu sana mazee. Alafu kama tunapopoa hivi kijiweni tuna maisha tuna nini? Tunafanya vipi wanangu kujikwamua na ya maisha wanangu?
Hapa kikubwa tusichague kazi. Kazi yote inakuja mbele yetu tufanye. Ila tu iwe ya halali.
Life gumu sana tena sana. Ila mnaonaje tusio Wanyamwezi?
Tukakamata mishangazi. Si unajua sasa hivi mishangazi ndio wenye pesa mjini hapa. Amini wanangu, tunatoboa.
Afu fala tangu nikujue sijawahi kukuona unaongea point hapa kijiweni. Oa, mbona ongei mantiki wewe? Cha ushamba.
Oh, hali. Mimi naona hapa kijiweni hakuna pointi inaongeleka. Hapa tufanye mpango tuondoke kule kule tukamaliza kubeba tofali zetu.
Ah, ilimisha usi.
Eh.
Ndio sasa ni mwezi, Mnyamwezi.
Poa.
Baridi oya.
Mimi siwezi kumpa tano. Mimi sikupi tano.
Kishakunya.
Mshamba wewe.
Oya, wewe mwanao kaishi naye.
Mshamba wewe. Ongea pointi gani za kishamba? Mwanangu. Umeongea pointi. Twende mbele tunarudi nyuma, hiyo pointi uliongea ni pointi. Wewe unafanyaje mwanangu?
Ah?
Oa, huo ndo mchongo sasa.
Kwa ulikuwa unanichola yani.
Sio kuchola mwanangu. Watoto masnichi. Hizo kodi kificho. Afu unazimwaga. Ungenivuta pembeni ungeniambia 1 2 3. Wao wote
Wewe sikia. Cheki wasa.
Halo,
Hello baby.
mambo.
Poa, I miss you.
I miss you too.
Mami, mbona sasa hivi unipigii?
Mpenzi wangu, niko busy na kazi. Si unajua tena natafuta hela, mambo mengi.
Hata kama baby. Unajua mimi napitia wakati mgumu kiasi gani?
Najua naelewa, ila niko busy, ila nikiwa free, si unajua kila kitu kinakaa sawa.
Sasa mami,
Niambie,
mimi na shida.
una shida gani tena?
Nadaiwa kodi mami, mimi sasa hivi sipendezi, nimepauka. Ila cha muhimu ni kodi. Mwenye nyumba ananifukuza muda wowote hapa.
Unadai shilingi ngapi?
Kama 500,000.
Basi usijali, sasa hivi nikikata tu simu na kutumia.
Sure.
Kweli
Asante sana.
nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, okay, baadaye.
Okay.
Mwezi. Kubali.
Vipi?
Huwa mambo yenyewe kidogo tu 500,000.
Mimi kwa sielewi Mnyamwezi. Tukutane Masaki Mnyamwezi.
Wa Mnyamwezi nite kwenye mfumo basi mwanangu.
Ah. Hizi harakati huziwezi mdogo wangu.
Uishangazi hiyo eh. Ah, wa mwanangu mpaka leo hujaniamini Mnyamwezi wako oa.
Poa. Kazi kazi, show unaweza?
Oa mi familia yako ujue mi oa mi shosho mwanangu kama shosho. Eh?
Utaweza?
Oa mi naweza mwanangu.
Ujue mwanangu wewe tozi ujue.
Oa we. Mi familia yako eh.
Poa, sijikakupeleka ukanitia aibu mwanangu na kukataa.
Fresh. Mnyamwezi wangu niamini mwanangu. Eh, mpaka leo nikubali hapo.
Uje mikubwa nilikuwa sielewi mwanangu. Nilikuwa sielewi. Sasa sikia mwanangu, nataka nikuingize kwenye mfumo. Ishipo vipi? Ili uingie kwenye mfumo Mnyamwezi atakupendeze. Alafu piga engo zote ukilikamatia Mnyamwezi. Yeah.
Kama Messi yani. Oa.
Piga engo zote, fumua kushoto, fumua kulia. Oya, hela zinamwagika kama maji.
Oa wewe aminia mwanangu.
Ah, message hapa imeingia mwanangu. Simeingia si hapo 500 hiyo.
Acha masiara mwanangu.
Angalia mwenyewe 500 hiyo hapo mwanangu.
Ah! Oa.
Oa, wewe jichekeshe tu.
Oa mwanangu.
Oa, haina kukaa tena hapo, ngoja niende kwa wakala hapo Mnyamwezi. Angalia hivyo.
Nyamiti. Nyamiti mke wangu. Shida nini mama? Shida nini? Nyamiti umekula nini mke wangu? Umekula nini Nyamiti? Nyamiti mke wangu, shida nini? Niambie shida nini?
Vipi hapo kaka?
Shemeji yako hapa anaumwa tumbo.
Na mimi hapa nilipo sina hata shilingi 100 na sina hata nifanye nini hapa.
Ah, sikia sasa. Sababu na mazingira kidogo hapa.
Asante kaka.
Peleka hospitali huko. Kisema nini? Kesho nitafute na mchongo nataka nikupe.
Nitashukuru kaka, asante. Haina noma kaka, poa.
Baridi hamna noma.
Kiongo. Naenda kuchukua dawa, vumilia dakika moja narudi sawa? Usilie, jikaze basi mke wangu, jikaze sawa? Vumilia basi dakika moja narudi mamangu, usilie sawa?
Wangu karibu juisi.
Asante mke wangu.
Mamangu leo nakuona uko busy sana na kazi.
Kidogo mke wangu, unajua anajaribu kukimbizana na email za wateja, naona zimekuwa nyingi na muda hautoshi.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Naam mke wangu. Jambo gani?
Mume wangu, unajua tunapokuwa tunaondoka nyumbani, mazingira hapa tunapoyaacha sio salama.
Ndio.
Especially hapo nje. Usafi, nilikuwa naomba unitafutie house boy.
House boy?
House boy.
Kwa nini asiwe house girl?
Mamangu, wanawake tuna mambo mengi. Muda wote tutakapomhitaji tunampata kwa wakati. Lakini sijui wanawake tuko na mambo mengi. Lakini awe anakuja kufanya usafi na kuondoka, sio wa kulala.
Okay, anyway, nimekuelewa mke wangu, nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa mume wangu.
Au kuna kingine?
Hapana. No. Mimi niko chumbani.
Naam mke wangu. Sawa, hamna shida.
Ukinihitaji basi utaniita.
Okay babe.
Ah, sawa.
Bosi. Bosi. Bosi.
Nitakupigia kata simu mzee. Nashukuru. Sawa, mambo vipi?
Kama kaa.
Sawa.
Au siboi huyu hapo naomba nikuletee.
Okay.
Huyu hapo jamaa nini fresh anapiga kazi fresh kabisa.
Bwana karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Unajua mimi nampa kazi jamani kwa ajili yako unajua. Wewe ndo tunafahamiana muda mrefu. Likitokea lolote mimi nitakukabili wewe.
Hamna shida bosi, hamna shida.
Na ninafanya kwa ajili yako unajua. Basi sawa, hamna shida. Mimi nitamalizana naye jamaa.
Poa, hamna noma.
Nashukuru sana.
Poa, hamna noma.
Hamna shida.
Poa.
Kama unavyoona nyumba ni chafu, mazingira yako sawa. Kuna majani yale yanaota kule nyuma.
Katika siku ulionizalilisha, juzi umenizalilisha. Sasa ndo umefanya nini?
Bro, wewe sio mtu mzuri unajua. Oa, wewe utakuniua. Oa, wewe hufai unajua.
Kwa hiyo ulitakaje zake? Na wale ndo wenye pesa hapa mjini.
Fizo, njoo.
Naam madam.
Nakuhitaji ukanisaidia kusogeza kitanda.
Mi bosi nakumbuka ameniambia kazi zangu kufanya humu nje tu. Humu ndani hapa nusu.
Bwana, mimi nataka nifanye usafi. Kwa hiyo nataka unisaidie kusogeza kitanda nifanye usafi.
Lakini akinikuta huko mimi madam sitakuwa nimeharibu kibarua changu.
Nishakwambia hayupo tu ndo kanisaidie bwana. Mbona hivyo? Twende bwana, mimi nataka nifanye usafi. Si hayupo na wewe, hebu twende bwana. Twende.
Lakini madam naharibu kibarua changu mimi nikikuta ndani humu.
Twende basi.